Mbili mstari umepewa jina lipitalo kila jina. Amen. Nataka nikashuhudie leo kidogo, masaa mengi ili uelewe vitu vingi kidogo, namalizia.
12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna nini jamani?
hakuna wokovu,
Kwa shetani hakuna, kwa mganga kienyeji hakuna, kwa chifu babu wa mila sijui nani nani, hakuna wokovu huko. Hakuna wokovu katika mwingine yote. Tusikie kwa nani huko. Asikilizeni.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye,
Hebu rudia hiyo baba. Hii ni tamu kuliko asali. Hii ni tamu kuliko asali ya nyuki. Hii ni tamu, yaani ni ya nguvu. Rudie baba hiyo tuisikie vizuri. Kuna mtu anasikia kweli huko?
wala Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Hakuna.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndiyo. Hilo ni jina la Yesu peke yake. Ukisoma katika ile Wafilipi 2 mstari kuanzia ule wa 9.
2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Sikiliza hiyo. Goti, kila goti livunjike, pa pigwe. Unaona?
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
Iliyoko mbinguni huko, hapa duniani, huko chini ya nchi,
kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
kila ulimi umkiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu ni Mungu. Amen. Kila ulimi umkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Amen. Amen. Jina Yesu tulipewa hata baba yake Mariamu aliyemzaa jina hili Yusufu baba wa mlezi aliambiwa jina mtamuita Yesu. Jina Yesu lina mamlaka ndani yake. Tembea kifua mbele ukiwa umemshika Yesu. Tambua mimi ni nguzo, nguzo kamilifu katika ufalme wa Mungu. Mimi ni nguzo iliyochaguliwa katika madhabahu niliyopo. Mimi ni nguzo katika nyumba niliyopo. Shikamana na nguzo kuu, mchungaji. Tembeeni kifua mbele, kwamba Mungu amewaita. Baraka ziko hapa, hazipo kwenye mawe, hazipo kwenye maji na chumvi, hazipo kule kifani. Baraka ziko hapa hapa, na Mungu atabariki hapa hapa, kwa kuwa Mungu amewachagua kama nguzo kuwepo hapa. Mungu hawezi kufanya kitu cha bahati mbaya namna hiyo kama amekosea. Hawezi akafanya. Anafanya jambo na makusudi yake. Amen. Jambo la muhimu kama nguzo la kushika ni unyenyekevu, uvumilivu, uvumilivu. Amen. Kweli umeokoka, sarakasi bado zinaweza zikakusumbua, lakini nimekufundisha toka juzi, nimekueleza habari nyingi jinsi ya kumshinda adui, na leo nataka nikuletee material kadhaa mengi tu ujue kwamba jinsi gani nitampiga zaidi. Amen. Kwamba ujue mimi ni mtu mkubwa. Amen. Mungu ni baba yako. Amen. Mungu ni baba yako. Ajitambulisha kama baba. Wewe sio yatima. Amen. Unaonaje yatima anapomwendea baba wa kambo akienda kumwomba? Unaonaje? Atajiuliza kweli atanipa nikimwomba? Kama ameishiwa penseli anapoenda kwa baba wa kambo, anaujiuliza hivi nikimwomba atanipa kweli? Lakini wale watoto wenye baba zao ambao wako pale wamekaa na watoto yatima waliokaa kwa baba mwenye watoto, wataenda kwa baba wananyoka, baba nimekuja naomba ada ya shule. Nenda mbele za baba yako wa mbinguni, mwambie haja za moyo wako, mwambie kwa ujasiri, baba ninaomba, baba ninaomba na hiki, baba ninaomba na hiki, baba ninaomba na hiki. Ayaache yake kwenye mapenzi yake, sio mapenzi yako. Watu wengi wamefeli kupokea majibu na wamekuwa ni nguzo katika ufalme wa Mungu, lakini baada ya uharibifu wao ni mmoja tu, kutokuwa na uvumilivu. Wamejisahau wao ni nguzo katika madhabahu za Mungu, na wamesahau Mungu aliwachagua. Wanaenda kuomba Mungu, baadaye wamemuomba, wanarudi wanasema Mungu hajajibu. Mungu ni baba yako. Kuna wakati mtoto anamuomba Mungu, anamuomba baba yake mzazi, Baba, ninaomba, tunasikia njaa, tupate chai. Baba anamwambia subirini kidogo wanangu. Kwani ni kosa? Si atawapa tu. Imeandikwa katika Mathayo, yoyote miombayo katika sala mkiamini amekuwa ya nani? Unataka isomwe? Baba isome. Mathayo 22, 21, 22. Yoyote miombayo katika sala mkiamini amekuwa ya? Je, pale mbele kuna saa imeandikwa pale ambaye Mungu ameweka, nitakubariki saa ile, nitakubariki kesho, nitakubariki kesho kutwa, mwaka fulani. Wewe inapaswa kuvumilia kama nguzo ambaye umejitoa katika ufalme wa Mungu. Simama, ambatana kwa ujasiri na uvumilivu mwingi, kisha Mungu atafanya. Ndio ile tunasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama wapi? Sasa pale kuna mapenzi yako pale, mapenzi ya Baba kutenda kwako. Muombe kwa imani, omba kwa moyo ukiwa na ujasiri. Tena umemwomba baba yako. Baada ya kumuomba, kaa ukimsikiliza Baba, endelea kupalilia maombi yako. Unalimaga shamba, uache tu mbuga kwenye mapori, endelea kusema Baba, maombi yangu Baba, usikate tamaa. Amen. Baba, usome hiyo Mathayo.
Mathayo 21:22. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Yatakuwa ya kwenu. Amen. Mtapokea. Kwa nini watu wengi hawafikii kwenye majibu? Kwa nini watu wengi wanapoteza majibu yao? Wamefanya haraka wanapoomba. Mtu alinama alipoomba, alipoinuka, alitarajia kutana na kitu pale pale amekutana nacho. Kweli uliomba na ukasikia umepokea. Kaa katika ile ile imani ya kupokea, endelea kuvumilia, utakipokea. Inawezekana mchungaji alikuombea na ugonjwa kwa juhudi zote na kwa upendo, lakini ukatoka pale unasikia kama kuna maumivu. Sasa yale maumivu yasikusumbue, wewe ushapokea uponyaji, tunza uponyaji wako, uchipue, utokee. Amen. Achana na habari, jitambue wewe ni nguzo. Amen. Haupaswi kutetereka kama ilivyoshikilia jengo hili. Nguzo hii inatetereka? Si imesimama imara? Hebu simama imara mpendwa, jitoe, wewe ni nguzo, wewe muhimu sana katika madhabahu ya Bwana. Amen. Amen. Usiwe kama Efraimu. Tumesoma habari za Efraimu, umeona alikuwa Mungu amemchagua akampatia na kuongoza kwa ufalme, kukuwa kama kuongoza wenzake. Baadaye akajichanganya na mataifa wenyeji, wakaanza kumla. Baada ya nini? Kukataa kuambiwa na kugeuka. Wengine utakuta wana huduma mbalimbali, waimbaji na kadhalika, wainjilisti, walimu, vipawa vingi, lakini hawavitumii kwa sababu wenyeji wameshaingia. Mmoja alisema tu na rafiki yake, wewe mbona unajipendekeza? Akaa kimya, akaacha na kufanya. Alikuwa anapenda kujitoa, sasa hivi hajitoi, amejisahau kama yeye ni nguzo mahali pale alipo. Hilo ni kosa la jinai mbele za Mungu. Amen. Nimetumia lugha ngumu kidogo. Kosa la nini? La jinai. Katika ufalme wa shetani hakuna mambo ya hivyo. Upendo umekuwa na nguvu kubwa. Sisi lazima tuwe na upendo, kwa kuwa tunda la Roho ni upendo. Mungu ni upendo. Amen. Amen. Tunda la Roho ni upendo, na Mungu ni pendo, mwanzilishi wa upendo. Upendo ndio kifungo cha ukamilifu wa mambo yote. Mwenzako amekosea, basi nenda mshauri taratibu, umpate ndugu yako mzuri, muendelee naye. Kama nguzo itatambua mimi ni nguzo na mimi si bora zaidi ya yule, bali mimi na yule ni mmoja, tumekombolewa na baba mmoja na baba yetu ni mmoja. Hatuwezi tukaanza kuwa kama tunaelekeana mambo ya itilafu sehemu fulani fulani. Amen. Tupendane, tujenge ufalme wa Mungu. Kule kwenye nyumba za uchawi tulikuwa na tabia za kukutana chini waganga. Naomba watu watatu wanne waje hapa nikuonyeshe tunakuwa waganga kwa muda leo. Huku kwenye ushirika wa Mungu watu tunasema tunaokoka tunaenda mbinguni, tumekuwa na mambo ya ajabu wakati mwingine. Hatuna umoja wa kweli, hatuna ushirikiano wa kweli, na hii hatuwezi kumshinda shetani kama tutaendelea na tabia hizi. Kule kwenye nyumba za uganga hatujawahi kufanya kitu cha namna hii. Tunakutana waganga kutoka sehemu mbalimbali. Nimesema watu kadhaa, watatu, wanne, watano, tuje hapa tuwe waganga kwa muda. Tunakuwa waganga kwa muda, tunakaa chini, tunakubali wote kukaa chini, sawa. Tunakutana kwenye nyumba ya uganga. Tunachokifanya pale kwenye nyumba ya uganga, tunataka kubadilishana maarifa. Huyu ametoka Geita, yule ni wa Mwanza mganga. Mama kaa hapa, sogea hapa, tukae chini. Tunakaa namna hii, tunaweka mkeka tunapokutana.
Tunaanza kujadili kupeana nguvu tuweze tukashindana na ulimwengu mwingine wale ulimwengu wa upande wa pili. Wewe utajijua mwenyewe ulimwengu gani wa upande wa pili tunashindana nao, sisi wachawi au waganga. Ni wewe kanisa, tunapambana na wewe. Tunapokaa hivi, huyu ametoka zake Tanga. Huyu wa Tanga anawezekana dawa yake kidogo tu inasababisha mafua. Yaani anajua dawa zake ni za kuweza kumfanya mtu atoke mafua mafua tu. Huyu hapa anatokea labda Sumbawanga, dawa yake anaweza kapiga mtu kichomi. Huyu anatokea labda Geita sana, dawa ya kuweza kumfanya mtu labda awe kilema. Huyu hapa jamaa anatokea Bukoba, fanye kule kule Bukoba, ana dawa ya kuweza kumfanya mtu kuvimba tumbo linaumuka hivi. Unaona? Sasa mimi mganga kutoka Katavi, tunapokutana kwenye vikao vyetu hivi pamoja, huyu ana dawa ndogo sana ya kufanyisha mafua. Lazima kwenye ushirika huu tunafanya kitu cha namna hii. Nachukua ile dawa ya kwangu ile dawa yangu mimi natoka Sumbawanga, labda naweza nikamfanya mtu yani akawa zezeta, naitoa nampa hapa, naigawa naigawa naigawa, naambia nitaenda kuifanyia dawa hii maji ya panda na makaburini. Unaona hapa nawapa wote, na huyu anachukua maarifa na huyu anachukua maarifa. Baada ya kuchukua maarifa, huyu naye anatoa dawa yake, anasema ile dawa yako ya nini? Nimesema unaishika dawa yako nikisema, nimesema unatoka Bukoba, dawa yako gani? Kule kutoka Bukoba najua kuvimbisha labda matumbo. Ehe, huyu anatuambia dawa yangu ya kuvimbisha matumbo, anatugawia hapa, anazungusha kwenye raundi hii, tunaichukua, afa anatuelekeza jinsi ya kuitumia ile dawa. Hii dawa yangu utaitumia labda kwa tubu ya baskeli, utaweka ndani, utaanza kupuliza, mtu atajazwa tumbo. Huyu wa wapi? Wewe nimesema mganga wapi? Wewe sio mganga, kwa muda tu tumekuchukua, tunaongea hapa. Geita. Nimesema dawa yako ni ipi? Kufanyaje? Umesahau. Unaweza ukasababisha kichomi, si ndio? Sasa anaipitisha hapa dawa yake ya kichomi, wote anatufundisha dawa ya kichomi utaenda kupiga kwenye mgomba, anatugawia hapa. Wewe wapi Sumbawanga, dawa gani? Poteza. Kilema, unamfanya mtu kilema. Sasa dawa yake ni ya kufanya kilema, ni dawa kubwa sana hizi wanazosema. Huyu amesema ni ya mafua, ni ndogo sana, lakini na hapa huyu anasema ya kufanya kilema. Anatugawia dawa zake, anatuambia dawa yangu ya kufanya kilema utaenda kuifanyia chini ya mti, utaweka ndani ya kibatari, utaandika kombe, utatenga na dawa, utazika chini ya mti. Kibatari kitakabisha mafuta na mti utakapokauka, mtu yule anakuwa kilema kule. Huyu atatuletea ya mafua, na sisi tunaichukua na ya mafua tunaitaka. Kwani kuwa na mafua ni vizuri? Utasikia ni ugonjwa unadharaulika, lakini naye anatupa yote, amesambazia hapa, tunaichukua naye amechukua dawa zote, ameshajifunza maarifa, amepanda cheo. Sasa kwenye nyumba za Mungu kuna kasoro moja tunaifanya wapendwa. Mmoja anapokuwa ametindikiwa kidogo, hatumpi nguvu, bali sisi tumekuwa watu wa kumkandamiza. Tunaondoa ule umoja, union fait la force. Umoja ni nguvu. Wafaransa wanasema union fait la force. Umoja ni nguvu. Yaani hapa tayari nimetengeneza dawa zote tunazo hapa. Mimi ya kwangu ya kusababisha wenda wazeni uzezeta wameichukua na wanaenda kusababisha uzezeta. Hapa tumezalisha waganga wangapi? Wanaenda kufanya mambo mbalimbali. Hapa tumezalisha elimu kadhaa hapa. Je, wewe ukiwa na kipawa cha kuimba, mwenzako anaimba kidogo, ni na nini umseme? Kwa nini usimwambie rafiki yangu, hebu nisikilize, tuifanye mazoezi, tuimbe hivi? Wewe una kipawa cha kuomba, kwani usishiriki? Mvute na yule rafiki yako, tuombe pamoja, tuweze kwenda pamoja. Iwe una kipawa cha kuita mwenzako kanisani, unahudhuria, mwite, mwambie jamani, tuhudhurie kanisani mpendwa, tutapata kuendelea zaidi. Mungu amekupa maarifa, unaweza kuuza karanga. Kwani usimuinue rafiki yako muuze karanga pamoja, mweke umoja, ubadilishe biashara yako ili tuinuke pamoja. Tunapigwa na shetani kwa sababu ya roho ambayo ibilisi anataka kutukandamiza tuuawe chini. Mungu awabariki na sisi waganga tena na watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Umeona, hiyo ni moja naanza kushuhudia, ndio naenda hivyo kushuhudia kwa mtiririko huo. Amen. Maarifa yangu baada ya kupata uganga ule kwa kumwamini yule chifu mganga kienyeji, nilisema ukimwamini mchungaji, askofu, nabii, mtume anayehubiri kweli ya Yesu na muumini mwenzako anayehubiri kweli ya Yesu, utapokea Roho Mtakatifu ndani yako. Baada ya kumwamini mganga, nilipokea yule pepo mchafu na nilianza kutenda mambo haya niliyokupa mfano wake hapa. Amen. Na mambo yanayoendelea, nikaanza kusababishia watu kitu kama kinaitwa usingizi makanisani. Usingizi makanisani, makanisa yale hapendi kuomba. Watu wanaomba, wengine ni kulala tu, usingizi. Wanahubiri ni usingizi tu, wanakuwa yani hamna nini. Shetani anakuja kukifanya kwenye nyumba za ibada. Na mtu yule anapokuja hautamtazania, takuonyesha picha. Nalogaje sasa hicho kijamaa?
Nalogaje watu usingizi? Na wafanyaje usingizi? Yuko popo mmoja anaitwa Buga Mpofu. Buga Mpofu ni popo anakaa, hata ukimtembelea hivi ukimgusa, mpaka umguse hivi ndio anaruka, mpaka hata kama ni mchana kuona. Nakata kichwa chake, tengeneza dawa, fanya maarifa. Nakuja kwenye yale makanisa. Nakuja kwa mbinu kubwa na tekniki kubwa sana. Yaani napokuja pale na tekniki kubwa kwa ajenti siku hiyo au wakala ambaye nimekuja pale kwa siri kubwa. Najipenyeza. Nataka nikuonyeshe mfano huo sasa hivi. Natumia kipembe kidogo cha digidigi. Kama mimi sitaweza kwenda, natafuta mtoto mdogo ambaye mwenye umri fulani wa rika la kuweza kufahamu. Kisha nampa pesa, namnunulia zawadi vizuri, namwambia hiki kipembe utakiingiza katikati ya makalio ndani. Utakiingiza ndani, kisha atakuja atakufanya hivi. Atakuja moja kwa moja, yeye atakaa hapa nyuma kabisa hapa. Wakati mnaimba pambio, wakati mchungaji anahubiri, mnasota vizuri. Mnakwenda vizuri kabisa. Mimi nitakaa tu vizuri na washirika wenzangu hapa nyuma kama mshirika na mimi kwenye ule msafara wa hapa. Nitakaa hapa. Nitakapokuwa nimekaa hapa, ndani yangu nitakuwa naitikia ameni zenye nguvu, lakini ndani ninachokinuia nitakuwa nanuia naachilia roho ya usingizi, wakitoka hapo asielewe chochote. Napiga roho ya usingizi, nitakapotoka hapa asikie chochote. Mhubiri kule anahubiri, amen. Mimi naitikia tu amen zenye nguvu, anasema leo unachangamka kweli mgeni huyu. Da, mgeni huyu anachangamka kweli. Kumbe hapa namwaga vitu na saga saga tu kwenye makalio, nazungusha zungusha, napiga usingizi, hata kushangaa wanalala, wanapiga usingizi. Kutoka hapa nenda nyumbani muulize nilifunza nini? Sifuri. Uelewe chochote. Mchungaji anahubiri, jasho linamtoka, kila kitu, mifano na kadhalika, watu wamerudi hoi nyumbani. Nini? Makanisa yale ambayo hapendi kuomba kwa juhudi mbele za Mungu. Sikukomea hapo, maarifa yakazidi kuongezeka. Natengeneza pepo la umbea. Umbea, makanisa mengi utakuta umbea, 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 umbea umesogea. Nashangaa mtu hayupo kanisani alisikia eti kasema neno fulani na mtu fulani. Nani alikuambia fulani? Kija na yule fulani aliniambia, na yule ndio fulani aliniambia, na yule ndio fulani aliniambia. Kuna vijamaa kanisani vikija haviombi na havitamani kuomba. Hivyo ni rahisi sana kuingiwa na mapepo ya umbea.
Amina baba.
Naenda namchukua panya mmoja anaitwa Swenya. Unamjua Swenya? Ngoja nikuonyeshe mfano wake. Swenya ni panya anafanya mdomo namna hii. Mdogo sana na mdomo unafanya hivi. Avuki barabara. Baada anataka kuvuka barabara, anaanguka katikati ya barabara, anakufa pale, papa papa, anakufa hapo. Namchukua. Naenda kuchukua ndege mmoja anaitwa Chozi, anaimba wimbo mzuri sana akinyonya asali kwenye ndizi. Anaimba wimbo mzuri sana na mdomo mrefu. Nakata ule mdomo, nachanganya dawa, mti mmoja ndio mkachanganya na madawa kadhaa. Nachanganya. Baada ya kuchanganya nikishamaliza, tengeneza dawa, nakuja njia panda ya kanisa. Fika pale nasema leo naachilia pepo la umbea. Napita tu vya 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 limemvaa vya limo. Baada ya kuvaa tayari unaanza kuangalia tu umbea. Roho imekuja ni umbea, kusema sema tu, kuongea ongea tu, kila kitu kuongea, hata kama si cha kweli kuongea, hata kama hakina kuongea. Ghafla ukimwona mtu kakatiza tu karibu na baa, nilimuona baa anakunywa. Ulimuona tu alikatiza karibu na guest, ametoka kuzini. Umbea unaanza, umbea unaanza, umbea unaanza, umbea unaanza, umbea unaanza, umbea unaanza, mpaka unakuta kanisa limekuwa sasa ni kama mechi. Hiyo ni roho inaachiliwa kutoka kuzimu, na anayekifanyisha ni ile nguzo kutoka upande wa giza. Umesikia hiyo? Endelea kulala usingizi, changamka. Maarifa yalipanda, nikaanza kuziua biashara za watu. Yupo mnyama mmoja mnamfuga nyumbani kwenu, ni mzuri sana, mbwa. Yule mbwa napiga biashara ya mtu inakufa kutumia mavi ya mbwa. Mbwa sio shida kule nyumbani, ni mlinzi mzuri. Mtu anakuja ananiambia nataka yule jamaa pale, tunashindana kibiashara, mmepanga hivi maduka yenu. Anakuja mmoja anasema nataka dawa ya biashara. Sasa ili biashara ya yule ionekane, nafikiri nafanyije? Na haribu ya yule pale, wateja wa mimi hapa. Umeona hiyo biashara eh? Nachukua mavi ya mbwa na mti mmoja anaitwa kimavi mavi, unanuka mno. Nachanganya yale mavi ya mbwa. Nasema wewe sio mavi ya mbwa tena. Wewe ni jini la nuksi. Nafika kwenye ile biashara ya jamaa, napiga hapo mbele ya mlango wa duka, pa!
Kuanzia leo biashara hii inuke, wateja wakija waone mzani haupimi vizuri. Kija pale hasira nini, wanapima vile mzani wako bwana unapunja siku hizi, yaani mzani unapunja sana, wanamwama, naenda kwa jirani. Mavi ya mbwa nayachukua, naenda kwa mtu alioana, wanapendana kama njiwa, wanapatana, wanapendana kweli. Nafika pale nasema oh, wanaringa. Mshirikina ni mtu yuko mtaani kwako, akupenda kwa mshirikina. Hata mimi sikupenda kuwa mchawi mganga, bali ni roho iliyoingia ndani yangu ndio ilianza kunipelekesha na kuniendesha kama remote inavyo remote TV kule mbali. Jini ni kiumbe cha moto kinachotembea, hakionekani kwa macho ya mwili hivi, lakini kinaweza kikavaa umbile lolote kinalotaka. Jini linaweza likavaa jiwe, ukajikwaa kwenye jiwe ukaondoka na kansa ya kichawi. Jini hilo. Baada ya naenda kwenye ile ndoa, nafika pale wanapikia, sema wewe sio tena mavi ya mbwa, wewe ni kila kuvunja hiyo ndoa. Anapiga pale kwenye ile mafiga, pa! Kesho mama anakuta, oh jamani, yani wamekunya hapo kwenye mafiga yangu. Kosa tayari. Lakini dawa zote hizi za kichawi ni za kipuuzi. Ukila kwenye sufuria jeusi zimekufa, ukila mlenda zimekufa, ukiruka mlenda zimekufa. Yesu uliyempata, hata ukila kwenye sufuria jeusi, hata ukila chini, yeye hafi, bali unazidi kuwa imara. Ni heri kuwa na Yesu kuliko kuwa na majini na maibilisi. Nikaanza kuua biashara za watu kutumia mimba ya kitoto kichanga ambacho kimezaliwa kwa mama kabla ya siku kutimia. Sikupata elimu chuo fulani, nilienda nikasoma. Baada ya kuamini yule roho aliyekuja ndani yangu, alianza kunifundisha kufanya mambo yote haya. Kwa mganga nilitoka na maarifa kidogo ya kuamini, nipokee ile nguvu. Umepewa Roho Mtakatifu na unaye Roho Mtakatifu, tamani ya kujaze ufurike. Hata unapofundishwa neno azidi kukufundisha ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu. Mimi kama nguzo ya thamani katika madhabahu nyumba ya Mungu. Maarifa yakaongezeka, tumia mimba ya mtoto aliyoharibika kabla ya siku zake. Nini maana yake kizimba cha ule mtoto? Naenda hospitalini, kuna tabia za watu wengine, vitoto vichanga kabisa vilipoteza maumbile kabla havijakuwa kwenye umbile zuri, wanasema hapa manesi watazika tu, manesi wanaenda anazika tu. Fika pale, pumbaza nesi, mpa hela kidogo, anipa kile kitoto. Baada ya kunipatia ule mtoto, nachukua naenda nachimba kaburi ndogo. Baada ya kuchimba kaburi ndogo pale chini, naweka majani ya mgomba, nafunika majani ya mgomba juu, nawasha moto mkubwa, kinakauka, kinakuwa kama kaukao kavu kabisa, kinakuwa kizimba cha kutengeneza madawa mamilioni ya kuamua majini, kutengeneza maumivu, kuleta maumivu kwa watu. Baada ya kutengeneza hizo dawa, kutumia kile kizimba, naanza kwenda kuua biashara za watu. Naenda kuua biashara hii inakufa, hii biashara ya huyu kila anachoanzisha akiendi. Kama ilivyokuwa mtoto huyu alishindwa kutimiza umri kwa mama yake tumboni, wewe sio mtoto tena, wewe ni jini la kuwa hii biashara anayoianzisha fulani, kila anachoanzisha hakiwezi kuendelea. Utafanya biashara ya bosi itakufa, utafungua cha kwako kitakufa, utapewa mifugo uchunge ya watu itakufa, utaanzisha kufuga kuku zitakufa. Kwa nini? Jini atavuna. Maarifa yakapanda, nikaanza kutumia kamba za mtu aliyejinyonga kutengeneza majini ya kujinyonga watu, kuachilia roho za mauti. Kamba ya mtu aliyejinyonga, nenda kwenye mti mtu aliyejinyonga uone kinachotokea. Utakuta pamepanduliwa ile miti imebanduliwa, pamechotwa mchanga, pamechimba mpaka mizizi yote imechukuliwa na matawi yote. Nini? Amira. Huwezi kutengeneza mandazi bila amira, huwezi kumua mikate bila amira. Hivi ni vizimba.
Hivi ndio vinaitwa vizimba vinavyobadilisha dawa ziweze kufanya kazi. Nilikuambia juzi kama ulikuwepo, mimi ndio nilidharau waganga wa pwani wote, uganga wa kupasua mayai, kuandika makombe, uganga wa kitoto ule. Nilikuwa nafanya uganga mchafu kupita kawaida. Uganga ni uchafu, alafu ni ukichaa uenda wazimu. Kama una ndugu yako muombe Mungu amuokoe, ni ukichaa. Majini yana uzuri wa kukubembeleza, lakini anachoenda kukufanyia utakiona. Utatumika yani mpaka utajishangaa siku ukitoka huko, hivi ilikuwa kwaje? Baada ile kama mtu aliyejinyonga, unaweza kusema naipataje? Ni rahisi sana kuipata, njia rahisi mno, zipo nyingi sana zinapatikana, vyanzo vyote vya kupata vipo. Baada ya kuchukua ile kamba, natengeneza dawa, naenda njia panda, nasema nimekuja kuachilia roho ya magonjwa majini ya kujinyonga. Siku chache utasikia huo mtaa mtu kajinyonga. Utaanza kusikia mtu anasema mimi nataka kufa, nataka kujinyonga. Anaanza kusema nitajinyonga, nitajinyonga. Pepo limeshaingia, linaingia, linaingia, linakomaa, likishakomaa mle mtini, anaenda kujitundika. Kataa roho ya namna hiyo kwenye maisha yako, ni roho ya kipepo. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yohana 10:10. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao. Biblia inasema mwivi aji ila kuiba na kuchinja na kuharibu na kuua. Ila Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yeye ni nguzo yenye nguvu. Ndio maana tunayemwamini Kristo tuna ujasiri kama simba, mamlaka kama moto, kama radi. Amen. Sababu tunaye ndani yetu. Maarifa ilipanda zaidi. Baada ya kamba hiyo ya kujinyonga, nachukua hiyo kamba, natengeneza dawa. Changanya mimba ile ambayo iliharibika, tengeneza dawa na ile kamba. Chukua kondo la nyuma la mama la uzazi. Hilo kondo la mama la nyuma la uzazi, tunaua biashara, tunaua wanyama wa mtu, tunarofisha mpango ya kurudisha nyuma. Lakini kondo hili la mama la nyuma kulitumia kufunga mimba usisiingie kwa watu, kufunga uzazi, kuharibu mimba kabla ya wakati. Natuma majini ya namna hiyo. Kazi hizo zinafanywa njia panda. Njia panda utaacha kupita, utaacha kupita. Ndio maana zinafanyika njia panda. Nimesema ni madhabahu. Wewe hutaki kuja kanisani, lakini wenzako wanaenda njia panda. Jioni leo wamepanga kwenda kanisani, kwenda kwenye madhabahu zao za kichawi kule njia panda. Leo unasema siendi kanisani, kuna mtu anasema leo makaburini lazima niende. Wewe unasema siendi kanisani, kuna mtu anasema lazima niende kwenye miti mikubwa, lazima niende jabalini, niende mtoni kufanya kazi yangu hii. Tutamshinda shetani kweli kirahisi? Tutamtoka eh? Inahitajika juhudi. Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hatuwezi kuurithi uzima wa milele, hatutaingia. Amen. Wakati wewe unasema mimi leo siendi kabisa kumtolea Mungu. Leo kuna mtu amebeba kafara ya sadaka anaenda kutoa. Sijawahi kwenda kuchukua dawa mahali yoyote kwenye mti yoyote bila sadaka kwenye ule mti. Nilipeleka sadaka ya unga, ya sadaka ya pesa, sadaka ya damu ya njiwa, sadaka ya kuku kwenye ule mti. Kuna dawa zingine inaitwa msawala, mzungupori, nyani hawezi kupanda. Mti wa nsamba huo. Tunapoenda pale katika huo mti, tunatengeneza dawa katika ule mti. Napotengeneza dawa, kabla ya kuchimba mzizi, nachukua damu ya njiwa mweupe, nafika pale namchinja na nyunyizia damu, natamka Mungu na mizimu ya kwetu. Je, Mungu na mizimu ya kwetu ni Mungu tunayemwabudu? Tunamwabudu Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiye jina tulilopewa lenye mamlaka. Wachawi wameficha jina hilo, wapagani wameficha jina hilo, wasioamini wameficha jina hilo, wanaliita mdomoni, lakini moyoni liko mbali nao. Tunapofika pale, Mungu na mizimu ya kwetu, naomba hapa dawa, namwaga damu ya njiwa pale mweupe, nachimba mzizi, naweka na upaka ule mti asali pande nne, nyuki wakija wakijaa, nachimba mzizi pale chini. Baada ya kutengeneza dawa ile ya ule mzizi, nimekuonyesha kitu kwamba napeleka sadaka. Kuna miti mingine tunaenda kuchukua na sadaka, tunapeleka pale shilingi 50, shilingi 100, tunaacha pale, nasema Mungu na mizimu yetu, nimekuja hapa kuchukua dawa na mimi naacha sadaka hii hapa. Naenda chini ya mti mwingine na amriwa kwenda na kuku, napeleka kuku pale, nasema nimeleta kuku huyu hapa, namwacha hapo mzima, nachukua dawa kwenye mzizi, naondoka. Nini maana yake? Naenda kujitambulisha na kumua agano, nifanye vizuri.
Sisi wapendwa, tumekuja makanisani mara zote, hata tukiwa nacho, wakati mwingine tunatoa kama vile mpaka tulazimishwe. Ni tendo la hiari, lakini inatakiwa uwe na akili pia. Kutoa ni tendo la hiari, lakini unatakiwa ulazimishe kwamba nahitaji nitoe, iwe ndogo iwe kubwa, toa. Mradi umetoa kwa Bwana. Unatoa kadri ambavyo Mungu anazungumza nawe ndani yako. Amen. Shetani asituzidi akili hata siku hii. Sikiliza, maarifa yakapanda, nikaanza kutengeneza mailizi ya chuma. Utawakuta watu wamevaa mailizi ya shaba huku mazuri sana, anakwambia hii ni urembo tu nimevaa. Nilikuwa natengenezaje ilizi ya chuma na madhara yake ni yapi? Ilizi ya chuma inatengenezwa kwa mafuta ya binadamu, mafuta mbarika. Bibi aliyokoma kwenda ezi ndiye anayetengeneza yale mafuta tunayatumia. Nilisema juzi mafuta haya hutumika pia kuweka kwenye zile nyungu ili kupaa.